Majira ya leo saa 5 tulipokea wito wa mafuriko maeneo takriban 8. Katika mafuriko haya tulifika kwa wakati, tulifika around majira ya saa 6 katika maeneo tofauti tofauti kwa kujigawa, na tuliweza kufanikiwa kuokoa watu katika maeneo mbalimbali takribani katika kila kituo zaidi ya watu 36.
Huku mkuu wa mkoa wa Morogoro Adam Malima amewataka wananchi kuchukua tahadhari hasa kipindi hiki cha mvua.
Lazima tupeane tahadhari, kwa sababu hebu jaribuni kufikiria hali hii imetujia saa 5 mchana mpaka saa 8. Hivi ingekuja saa 5 usiku ingekuwaje? Maji unaona kila mtu maji yamevuka dirisha. Sasa unalala usiku, unaamka unakuta umeshasombwa na maji. Mwenyezi Mungu bado tunaendelea kumshukuru, tumepata maafa, tunaendelea kuyafanyia kazi. Kule tumepata maafa, nadhani kule kuna mama mmoja, hapa pana watu wawili, huku kuna bwana mmoja amesombwa na pikipiki, kama watu wanne watano. Bado hesabu naifanyia kazi kwa sababu nasubiri kupata taarifa kutoka maeneo mbalimbali, lakini bado tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu na kupeana uelewa kwamba jamani, haya maji sasa inabidi tuende tukichukua tukipeana utaratibu wa kujua mtu akayaona mmoja anaamsha wengine wote. Hilo jambo lina umuhimu wa kipekee sana.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.